Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Line Plus Media? Mimi naitwa Tony, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea zile stories zote ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wa duniani kote kiujumla. Na leo bwana kuletea story ya Rayvanny. Unajua Rayvanny bwana ametimiza miaka 31 tangu kuzaliwa kwake. Yaani ukipiga umri wake umeenda mpaka leo, yani miaka 31, lakini kwa umri ambao anayo na mafanikio ambayo anayo, hatuwezi kusema kwamba amechelewa, lakini pia hatuwezi kusema kwamba amewahi sana. So ni constant kwamba ni 50-50. Lakini pia jamaa anafanya vizuri kimataifa, so big shout to him kwa sababu anaiwakilisha kinoma noma bendera ya Tanzania. So leo bwana ilikuwa ni birthday yake, lakini pia mwanaye bwana amemfanyia surprise ambaye anaitwa Jaydan. Amemfanyia surprise akiwa anaingia nini pale, amembebea maua. Lakini pia wanazengo wanasema kwa umri ambao wanao Jaydan, vile zile mambo wasingeweza kufanya kabisa, kwamba yani mtoto aandae surprise nini kwa sababu ni usiku pia, alafu pia aandae mapambo nini. So ni kama vile kodi ambayo imetengenezwa na Faima ambaye ni mama mtoto wa Rayvanny, kwa sababu mpaka sasa hivi hawako sawa. So ni kama vile maelekezo ambayo amepewa Jaydan namna ya kufanya na Faima. Lakini cha ajabu ni kwamba kwenye ile party ambayo ameiandaa, inasemekana ambayo ameiandaa mtoto mwenyewe ni Faima hakuwepo kwenye ile party, na mtu mzima ambaye ameisimamia party mwanzo mwisho ni Malaika, lakini pia ni kwenye swala la ukataji wa keki, lakini pia kwenye mapambo na surprise pia, surprise nzima ambavyo imekuwa Faima ndo amesimamia, Malaika ndo amesimamia hiyo issue. Na issue nzima ambayo ilivyokuwa ni kwamba walipanga kwamba Rayvanny aende studio, then Estokiz atamchelewesha Rayvanny kutoka studio kwa sababu kuna baadhi ya session ambazo wanatakiwa wazimalize siku hiyo hiyo. So baada ya hapo ndo Estokiz akamchukua, wakaenda wote kwenye surprise sehemu ambayo imeandaliwa. Tazama hichi kipande cha video ambacho Jaydan akiwa anamfanyia surprise baba yake Rayvanny, alafu tunarudi hapa.
Happy birthday. Stop chopping. Hi. Ah, wewe. So you pranked me.
Umeona hicho kipande ambacho Jaydan akiwa anamfanyia surprise baba yake, lakini binafsi nimeona hicho kipande ni kama vile dogo amepewa maelekezo, kwa sababu ukiangalia huo hata pambo ambalo amepewa kwamba Jaydan akanunue mwenyewe, lakini pia yeye ndo amfanyie surprise baba yake. Binafsi sina imani. Ni kama vile Faima anajaribu kuonyesha ni namna gani ambavyo Jaydan ana upendo kwa baba yake, lakini sishangai hata siku moja nikiona kwamba Faima na Rayvanny kurudiana, kwa sababu kuna kitu ambacho kinawaunganisha wao wawili ambaye ni mtoto. Lakini pia show nzima ambayo ameambiwa asimamie ni Malaika, kwa sababu umeona hata kwenye swala la ukataji wa keki Malaika ndo amesimamia issue nzima. So ndo hicho ambacho nimekusogezea leo mpenzi mtazamaji. Wewe unaona ni kwamba Jaydan anaweza akaandaa party peke yake, au kuna namna ambavyo Faima ametengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba upendo kwa baba na mtoto hauishi na unazidi kutengemaa. Mimi naitwa Tony, lakini pia unaona tangazo ambalo linapita kwenye screen yako, hao ni wanaitwa Pet Doctor TZ ambao wanauza vifaa vyote kuhusiana na mbwa, paka pamoja na wanyama wengine wote ambao wanaofugwa. Lakini pia kuhusiana na chanjo, wanapiga chanjo kwa wanyama wote na pia wanatibu magonjwa yote ya wanyama. Wapigie kupitia namba ambazo unaziona kwenye screen yako, alafu itakuwa poa kinoma noma. Wewe wapigie, alafu waambie kwamba nimepewa namba na Line Tony ambaye anatokea Line Plus Media, alafu itakuwa poa kinoma noma. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi, nikutakia wakati mwema. Bye bye.